Hii wana Galilaya, ongeza makofi mazuri kwa Yesu mzuri.
Mwana wa Mungu aliye hai. Basi shikaneni. Nataka niwabariki kwa niaba ya cheo mlichonipa ninyi na Mungu. Neno la Mungu linasema wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi uko ufahamu. Na ufahamu huu ninaotaka kuutoa, nataka nimimine juu ya huyo askofu wetu mpya. Tumepata bahati ya pekee katika mji wa Tunduma kuweza kumpata mtumishi wa Mungu ambaye atasimama kuitetea injili ya Yesu Kristo. Labda kwa kifupi niseme hii ni bahati ambayo haitatokea. Imetokea leo na haitatazamii kwamba itatokea bahati kama hii. Kwa hiyo mtu yoyote uliyepo hapa, naomba uchangamke, ufurahi, kwa sababu umepata zawadi nene kutoka kwa Mungu wetu. Mungu wetu hatazami sura, hatazami urefu wa mtu wala ufupi wake, wala hatazami jinsia ya mtu, isipokuwa pale ambapo anapenda anaweza kumtumia hata punda. Punda alimwonya nabii ya kwamba mimi ni punda wako, mbona unanipiga? Kwa hiyo tuseme ya kwamba Mungu yuko wazi. Tuna bahati kubwa kumpata askofu wetu mkuu katika nchi ya Tunduma. Piga makofi na vigelegele. Tulipookoka hatukutumia mafuta kana kwamba ndiyo baraka inayompa mtu hela, wala hatukutumia chumvi wala sabuni wala vitambaa, bali tulijua neno moja kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno mlikuwemo uzima, na huo uzima ilikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Ninapomzungumza neno na mzungumza Yesu aliye karibu nasi sote hapa. Nina hakika ya kwamba yeye hajapotea. Yeye hata kutupa kijana wangu ikiwa utamshika. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake usiku na mchana, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako ya uaskofu, ndipo utakapoona huruma. Askofu lazima uwe na msamaha, hata kama ungetendewa jambo gani. Marko anasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe na ninyi makosa yenu. Na kuagiza hili ni agizo kuu. Uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Uendelee kumtaja Mungu na kubariki Mungu. Neno hii kazi ni ngumu, sio kazi rahisi rahisi hivi hivi, wala sio kazi ya kutamani. Ni kazi ambayo inabidi Roho Mtakatifu amchague mtu. Nambariki huyo ASWILE na mke wake toka tarehe ya leo, ukampake mafuta ya mbinguni, mafuta mabichi uliomfunika Haruni, akapate kutenda kazi. Mungu nambariki, atakapopata magumu awe na roho ya uvumilivu katika karama zako. Roho ya uvumilivu ni ya muhimu katika kazi, na roho ya msamaha. Asikate shauri kabla hajapata ushahidi wa watu wawili. Awe mwaminifu mpaka siku ile utakapokuwa umemaliza kazi yake moyoni mwake, maana kila mtu ataitenda kazi hii.
Kwa machozi yangu ya moyoni ninambariki kwa moyo wangu wote mweupe, bila fitina, bila wasi. Naomba umbariki kutoka leo. Roho Mtakatifu amjilie juu yake yeye na mke wake, hatimaye awe ni mtendakazi mwaminifu katika kazi. Ashike sana alicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yake. Katika jina la Yesu Kristo msaidie. Atapita katika magumu, atanenewa hili na hili ambalo hakutenda, lakini Bwana mpe ujasiri kwamba yeye atatamka waziwazi, Mungu ni Mungu atakayekusaidia. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akufadhili na kukupa neema ya mbinguni. Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili tangu leo milele na milele. Katika jina la Yesu namuombea, na wote tuseme amen. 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 Tuimbe wote. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Wageni. Maneno ya Mungu yanasema msisahau kuwafadhili wageni, maana wengine walipokea malaika pasina kujua. Mbarikiwe na Bwana.
Ni wakati mzuri askofu wetu mtumishi wa Mungu Baba Obedi Sichembe atakwenda kumvisha ile shahada ya maua, ile taji nzuri. Makofi ya shangwe kwa Yesu kama ishara ya kumwachia kibali, upako, mafuta ya kimungu, anampa shahada nzuri ya maua. Ongeza kigelegele kanisa la Bwana. Taratibu tena Baba ASWILE anamvisha mama. Yes. Askofu Kamwela, mama pia anapata shahada nzuri ya maua. Sante baba, kamata taji nzuri kwa ajili ya mama. Makofi mazuri kanisa. Ni ishara tosha ya kwamba mama huyu pia ni mshika mikoba mzuri, anapokea upako kutoka kwa baba. Makofi mazuri kwa Bwana. Basi bila kuchelewa, kizuri kanisa. Aha! Galilaya wanamfurahia baba yao pamoja na mama yao kwa nzuri ambayo Bwana amembarikia siku ya leo.
Na Bwana libarikiwe. Haleluya. Naamini huduma yetu hii ya Galilaya Assemblies of God inahitaji kujitolea. Watumishi wa Bwana, naamini mnaenda kupokea majukumu mazito kwa ajili ya kujitolea kueneza Injili kama Paulo hakumpiga magoti. Wape neema, wainue na kuwatia mafuta mabichi. Roho Mtakatifu aachilie kibali na neema sio ya kawaida, wakasimame kwa ajili ya kutumikia kwa uaminifu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen.
Ongeza makofi mazuri tena, hayatoshi kwa ajili ya Yesu. Taratibu baba anawapongeza. Tayari ameshawabariki askofu mkuu, ameshambariki makamu wake mtumishi wa Mungu Rafaeli Msukwa. Moyo baba, usiogope. Makofi mazuri kwa ajili ya baba pia.
Huduma hii ya Galilaya Assemblies of God niita mwaka 2003 nilipokuwa nimeitwa na Mungu. Mungu alinipa maono kwa ajili ya huduma hii, na tumeendelea na safari ya kutumika shambani ya Bwana, lakini hatukuchukua hatua ya kwenda kusajili kanisa. Mwaka 2007 Mungu akasema na mimi, nikachukua hatua ya kwenda wizarani kuomba kibali cha usajili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri maombi yetu yamejibiwa mwaka jana, mwaka 2001 tarehe 1 mwezi wa 12, Serikali ikatupa ridhaa ya kufanya kazi ya Bwana. Na baada ya kupata hiyo ridhaa, sikunyamaza, nikaenda kwa wazee kuwapa taarifa kwamba serikali imetupa ridhaa. Kuna maneno ambayo sitayasahau aliyoyatamka mzee Sichembe. Nilipofika pale akasema, mwanangu, saizi miaka hii haribika, tunaomba serikali inavyowaamini na ninyi mfanye vitu sahihi. Alafu lingine akasema, pamoja na elimu ulionayo, ninaomba usije ukabeba elimu, naomba ujae neno la Mungu, hilo ndilo wafundishe watu. Bwana asifiwe. Yale maneno yalinitia faraja, yakanitia moyo. Tunapoendelea na maandalizi ya sherehe hii, ninapenda kuwashukuru watu mbalimbali waliofanikisha sherehe hii. Shukuru sana Mungu kwa mafuta ambayo tumeachiwa hii leo na baba yetu Sichembe. Biblia inasema kwamba Samueli aliachia mafuta kwa Daudi. Leo ninaweza nikasema Sichembe amekuwa nabii mkuu wa mji wa Tunduma kama Samueli ameachia mafuta kwa Daudi. Nizungumze tu mawili kwamba hatutakengeuka wala kuwaibisha wazee. Jina Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa waaminifu kuifanya kazi ya Mungu ambayo ilinenwa na mitume na manabii, na Yesu mwenyewe akathibitisha. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa kuheshimu uhuru wa kuabudu, manake bila ridhaa ya serikali tusingekuwepo mahali hapa. Hilo ni jambo la kwanza la kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la pili, ninapenda pia kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi aliyoyachukua anavyoliongoza taifa letu. Cha kwanza kabisa ambacho ninampongeza, ameruhusu uhuru wa kuabudu, na cha pili ninachompongeza ni pale alipofungua milango kukaa pamoja na vyama vya siasa. Jina Bwana libarikiwe. Kukaa pamoja na vyama mbalimbali vya siasa ni kulinda amani ya nchi yetu ili watu tusitengane. Jina Bwana libarikiwe. Na pia nimshukuru rais wetu, nimshukuru rais kwa kuboresha sekta pia ya utalii kwa ajili ya kuinua utalii katika taifa letu la Tanzania. Naye tunayo sababu ya kumpongeza kwa majukumu haya alionayo. Nasi kama kanisa la Galilaya Assemblies of God tutaendelea kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi alizonazo kwa ajili ya kuongoza taifa hili, na tutashirikiana na serikali kwa ajili ya mambo yote ya ustawi wa jamii. Niseme Mungu aibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia Mungu awabariki wa Tanzania. Na pia niombe kusisitiza kwamba mwezi wa 8 tarehe 23 kuna zoezi la sensa. Jina Bwana libarikiwe. Lile zoezi la sensa lipo kibibilia. Ukisoma kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walikuwa wakihesabiwa. Kwa na sisi wa Tanzania tukihesabiwa, maana yake serikali itajua idadi ya watu walionao ili waweze kutoa huduma za kijamii. Kwa niombe kama kanisa la Galilaya tutaliunga mkono serikali na tutakuwa pamoja nao katika mambo yote ya ustawi wa jamii. Mungu awabariki sana. Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi, sisi ni mawakili wa Kristo. Jina Bwana libarikiwe. Na hapo inapohitajika kwa mawakili kuwa waaminifu. Jina Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa ajili ya baraka za wazee wetu, nami nimesimama kumthibitisha kwenu makamu askofu mkuu kwa ajili ya huduma hii ya Galilaya Assemblies of God. Nafikiri Mtume Paulo anazungumza juu ya uaminifu. Kuna ngazi kuu tatu za utume.
Huduma yetu hii ya Galilaya ASSEMBLIES OF God inahitaji kujitolea. Watumishi wa Bwana, naamini mnaenda kupokea majukumu mazito kwa ajili ya kujitolea kueneza Injili kama Paulo. Hakumlemea mtu, alifanya kazi kwa mikono yake akapeleka Injili. Naamini Mungu atakwenda kuwabariki. Tufanye kazi ya Bwana kama mawakili wema wa siri za Kristo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu na askofu wetu ASWILE Cyrus Kamwera kwa kutupa maono haya, na tumeendelea kuwepo katika huduma hii na mpaka leo tumefikia kwenye kilele hiki cha sherehe hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio hili. Tunambariki Mungu sana. Tunasema asante Yesu kwa ajili ya kibali ambacho amempa mtumishi wake, nasi tunaungana naye kwa ajili ya maono makubwa ambayo amempa. Tuko tayari kumsaidia pale ambapo Mungu amempa nafasi kuweza kumtumikia.
Nina furaha kubwa tena kubwa isiyokuwa ya kawaida, maana kwa mawazo yetu ya kiwanadamu hatukutegemea kabisa kama tutafanikisha sherehe ya leo, lakini Mungu ametutetea, ametupigania, hatimaye siku ya leo tumeweza kufika kilele cha sherehe hii ambayo tuliisubiria kwa nguvu. Na pia tunamshukuru Mungu ambaye ameweza kutufanikisha kwa mchungaji wetu kumpa unyenyekevu na hekima ambayo ameweza kuwatambua maaskofu wake wakubwa ambao ni wazee, ambao wamempa nafasi, ambao amewapa nafasi ya kuweza kusimama nao ili wawe mwongozo katika kazi yake hii ya kumtumikia Mungu. Naomba tuendelee kusimama katika kweli ya Mungu. Tusimtumikie Mungu kwa kuigiza. Yaani kila mtu asimame katika kweli ya Mungu, tuilinde imani kama tulivyoona humo ndani askofu mkubwa Sichembe alivyokuwa akimwapisha baba, amesisitiza sana juu ya kuilinda imani ya nchi yetu.
Mimi natamani kila ambacho Askofu Sichembe amemweleza kwamba awe na utii na unyenyekevu, na nimeona kabisa tumeshirikiana naye baba ni mnyenyekevu, ana utii, ana upendo kwa Watanzania wote, habagui, hachagui, hata kama uko kwenye hadhi ya chini bado anashirikiana na watu wote.
Nimefurahi sana kwa ajili ya baba yetu anayewekwa wakfu leo kwa ajili ya uaskofu. Uaskofu si kitu kidogo, ni jukumu kubwa. Kwa kweli ni mtu wa watu, hapa pamefana, hapatoshi. Hapatoshi kwa kweli. Tunaliinua jina la Bwana, pia tunambariki. Mungu aendelee kumtunza na Mungu aendelee kumpa nguvu na uweza. Amen. Kwa kweli tunategemea kuwa na baba mwenye injili ya mguu kwa mguu, na tunategemea kupata injili ya moto kwenye mji wa Tunduma.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.